Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo ni siku maalum, tumekuja kwa ajili ya dua ya wagonjwa. Kuna watu tunavyoongea hivi sasa wanasumbuka, wako vitandani. Tunavyoongea hivi sasa kuna watu na maradhi mbalimbali yanawasumbua, na wengine hufikia mahala kwenda mpaka kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya maradhi kwa namna moja ama nyingine. Kwanza lazima tuelewe mtu kuugua ni sehemu katika maisha, na mtu kuugua ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu anampa mtu huyu ambaye anayeugua. Na muda mwingine maradhi inakuwa ni kifutio cha dhambi kwa yule ambaye kwamba anayeugua. Au Allah anaweza akamtia mtu maradhi na maradhi hayo ikawa sababu ya wewe kuondoka duniani. Ina maana kwamba pengine alikuwa ni mtu mwema, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna sehemu ambazo alikuwa ameteleza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anampa maradhi ya kumsafisha yule mja ili aondoke katika hali ya salama kabisa. Na hapa nitawarudisheni kwa Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Ayubu alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimjalia mtihani wa maradhi. Ayubu aliugua takriban miaka 18 kitandani. Ayubu miongoni katika mitihani aliyopata ni kuondokewa na mali, ni kuondokewa kwa watoto na kuondokewa kwa afya yake. Lakini bado akadumu katika njia sahihi na akadumu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, licha maradhi ambayo kwamba alikuwa anaugua Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Ayubu baada ya miaka 18 akaona sasa kuna haja ya kumwomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayubu akasoma dua hii ifuatayo, iko ndani ya Qur'ani. Aya inasema, wadhkuru abdana ayuban idh nada rabbahu anni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Pigia mstari hapo, anni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Nabii Ayubu alipoisoma dua hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimponyesha Nabiullahi Ayubu alayhi salam maradhi yake. Alimwambia urkud birijlika hadha. Aliambiwa Ayubu apige miguu yake chini, zikatoka chemchem mbili ya maji ya moto na maji ya baridi. Akaambia maji ya moto hayo koga, maji baridi hayo, maji ya moto hayo koga, maji baridi hayo kunywa. Ikawa ndo tiba iliyomponya Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Lakini cha mwanzo Ayubu aliomba dua, na dua hii aliomba Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu katika imani, kwa maradhi yeyote yaliyoshindikana, kwa maradhi yoyote yaliyokuwa sugu, kama utaomba dua hii, wallahi ladhimu, Mwenyezi Mungu atakutoa katika tatizo la maradhi. Kama utaomba dua hii, maradhi hayo sio yale ambayo yatakupelekea kuondoka kwako duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoa katika maradhi haya. Fikiria Ayubu alayhi salam alifikia hatua mpaka ngozi yake ilikuwa inaoza, mwili wake unanuka. Nabiullahi Ayubu alayhi salam, yani kukaa naye hivi ni kinyaa. Wewe ushafikia maradhi kama hayo, lakini kwa dua Nabiullahi Ayubu alayhi salam akaondokana na yale maradhi. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu Muislamu, una maradhi si ya HIV, una maradhi si ya masukari, mapresha, manini manini, dumu katika dua hii ya Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Wallahi lazima maradhi yako hayo yatapona.
Kikubwa yakini na imani tu ndio tunachokosa watu wengi sana. Wengine anakuambia na maana nitapona, ndio unapona Sheikh. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, kuna tiba ambayo alikuwa akiitumia Mtume wetu Muhammad kipindi ambacho ana jeraha au sehemu ana maumivu. Mtume kama kuna mtu ana tatizo la kuumwa sehemu jeraha au yeye mwenyewe anachukua kidole chake hiki anakiweka katika mate kisha anakiweka katika ardhi, yani katika mchanga. Kile kidole kinakuwa na athari ya mchanga. Kisha baada hapo anaweka katika sehemu ya jeraha ya yule mtu anayeumwa ama yeye mwenyewe kama anaumwa, alafu anasoma dua hii, anasema bismillahi turbatul ardhi turbatu ardhina birqati ba'dhina yashfa saqimuna biidhni rabbina. Narudia, bismillahi turbatu ardhina birqati ba'dhina yashfa saqimuna biidhni rabbina. Hii ni dua ambayo alikuwa akisoma Mtume baada ya kuweka kidole chake katika ardhi, baada ya kutoa mdomoni katika athari ya mate na kuweka chini katika ardhi, alafu anaweka ile sehemu inayouma au sehemu ya jeraha, alafu anasoma dua hiyo. Hivi alikuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, hata wewe unaweza ukamdhuru mgonjwa au ukamtembelea mgonjwa ambaye hali yake ni maamumu, hali yake si nzuri. Ukiingia yule mgonjwa mfanyie dua hii, na wallahi kama maradhi hayo sio yenye kupelekea kifo chake, mgonjwa huyo atapona. Mgonjwa huyo atapona. Mshike sehemu inayouma huyo mgonjwa, na kama itakuwa nauma mwili mzima, yani kote, yani hajisikii vizuri, unaweza ukamshika kichwa, kwa sababu hapa ndo kuna sehemu inaitwa lubu, ukamshika hapa, alafu msomee dua hii: Allahumma rabban nas idhhab albas washafi anta shafi la shifaa la shifau illa shifauka shifaa yughadiru saqama. Utamsomea dua hii. Rudia tena, Allahumma rabban nas idhhab albas idhhab albas washafi anta shafi la shifau illa shifauka shifau yughadiru saqama. Unamsomea dua hiyo, na wallahi lazim kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mgonjwa huyo atapona utakapomsomea dua hiyo. Lakini nyingine vile vile, unapoenda kumkagua mgonjwa, kumtazama mgonjwa, basi unaweza tena ukamsomea dua hii. Na hii wallahi, ukimsomea kama mgonjwa huyo alikuwa asimami, mgonjwa huyo hali yake ilikuwa si nzuri, wallahi lazim baada dua hii inakuwa safi kabisa. Unaweza ukamshika ukamsomea, au ukayasomea maji alafu ukampa ule mgonjwa akatumia kunywa. Na hii chukueni sana ambao mna wagonjwa nyumbani kwenu. Utasema as'alullahu alazim, as'alullahu alazim rabbal arshil azim an yashfika. Narudia tena, as'alullah alazima rabbil arshil azim an yashfika. Dua hii utaisoma mara 7 kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utamsomea huyo mgonjwa wako mara 7. Na hii ni dua ambayo kaifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile Mtume alimfundisha Anas bin Malik kama ana maradhi ana jambo kidogo limekuwa la mtihani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha maneno haya na amemwambia dua hii aisome kwa witri, aidha mara moja, aidha mara tatu, aidha mara tano, aidha mara saba. Hii ni kwa ajili ya wagonjwa wetu. Unasomaje? Unasoma bismillahi a'udhu bi'izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waj'i hadha. Lakini wakati hii unasoma dua hii, basi unashika ile sehemu inayouma, kama ni tumbo, kama ni kichwa, kama ni nini, unaikamata ile sehemu ambayo kwamba inauma, unaikamata ile sehemu ambayo kwamba inauma, alafu unasoma dua hii, unasoma bismillahi a'udhu bi'izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waj'i hadha. Ndio dua ambayo utakayosoma hiyo, ndugu yangu.
au kumsomea yule mgonjwa ambaye kwamba anasumbuliwa na maradhi. Ndugu yangu, tunaelezana haya ili kuwazuia watu wasende katika njia za ushirikina. Leo kuna watu wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya maradhi tu, mtu anaona kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunaelezana haya ili mradi mtu asende katika njia za kishirikina. Tuna wagonjwa majumbani mwetu, kuna watu hali zao zimekuwa dhaifu hali kwa maradhi, muda mrefu mtu yuko kitandani. Ndugu zangu Waislamu, dua zipo ambazo kazielekeza Allah na kazielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, kwa leo tuishi hapa. Yule ambaye kwamba anahitaji dua hizi kwa urefu, basi aendelee kufuatilia chaneli yetu hii, inshallah atapata maarifa haya kwa urefu sana. Una maswali, una maoni, basi acha komenti yako hapo chini, inshallah tutakwenda na tutajibu maswali hayo kama vile ulivyouliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.